Haleluya.
Glad to be back to part 2 of our lesson.
Tunaingia sehemu ya pili ya somo.
Hallelujah. Christian Code of Conduct.
Kanuni za maadili za Kikristo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we're going to read from Ephesians 4th chapter.
Tutasoma kutoka kwa Waefeso sura ya 4
We're going to start with verses 1 through 6.
mstari wa kwanza mpaka 6.
Amen. I want you to read it in Swahili, please.
Amina. Amina. Tusoma: kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, anaye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Amen. I therefore, the prisoner of the Lord, beseech that you walk worthy according to the vocation and where you are called. That you walk worthy. You know, walking in the beauty of holiness before God. Walking in truth. Hallelujah.
Kuenenda inavyostahili katika kweli, kanuni ya maadili kwa Mkristo.
Hallelujah. A code of conduct for a saint. A man of God, Paul and the other apostles said that they rejoice that we walk in truth. Hallelujah.
Yaani mtumishi wa Mungu Paulo alisema anafurahi kwamba wanaenenda katika kweli.
If you walk in the light as he is in the light, then we have fellowship one with another.
Ukienenda katika mwangaza kama ambavyo yeye yuko kwenye mwangaza, tutakuwa na ushirika.
The word of God said that he that say they know him and do not walk in truth, walk in righteousness, is a liar.
Anayesema anamjua na haenendi katika kweli ni muongo.
Hallelujah. Number 2, verse 2, with all lowliness and meekness, with long suffering, forbearing one another in love.
Haleluya.
I mean, what you're going through, long suffering and enduring the pain, enduring the suffering, you being a witness for God, you out here, you praying, you fasting, you're doing it with, hallelujah, with humbleness of spirit, being meek and so forth, showing the attributes of God, hallelujah, forbearing one another love, showing the love of God, which you have that shed abroad in our hearts, hallelujah.
Yaani kwa unyenyekevu wote unavumilia, unapitia mapito ya mwanadamu, maanake kila mtu atapitia mapito, kwa unyenyekevu, kuchukuliana na wenzio kwa upendo.
Endeavoring to keep the unity of the Spirit and the bond of peace. Always constantly trying to keep the peace. Always constantly trying to keep the unity. Keep everybody together, fitly joined together in Christ Jesus. Being one in Christ Jesus.
Muda wote unatunza amani na wewe unakusanya watu katika Kristo, sio unatenganisha.
There is one body and one spirit, even as ye are called, and one hope of your calling. God is one and we're one in him.
Mungu ni mmoja na sisi ni wamoja katika yeye.
Jesus testified himself, me and my Father are one.
Yesu alishasema mwenyewe yeye na Baba yake ni wamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 5, one Lord, one faith, one baptism.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
One Lord. There's one faith. You got all these different faiths, all these different denominations, all these different plans of salvation.
Unakuta kuna imani nyingi na madhehebu unakuta ni mengi na mipango mingi ya wokovu.
But here in the Word of God, the New Testament and Christ Jesus,
Kwenye neno la Mungu hapa kwenye Agano la Jipya linasema
and the teachings of the apostles, which were ordained, chosen by God,
na mafundisho ya wafuasi wake ambao walichaguliwa na Bwana.
God say, I'm one Lord.
Mungu amesema yeye ni Bwana mmoja
And then you only have one faith, and that's in me.
na imani moja katika yeye
And there's one baptism in my name.
na mbatizo mmoja katika jina la Yesu, yeye kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Number 6, one God and Father of all, who is above all, through all, and in you all. Amen.
Amina.
Hallelujah. The Holy Ghost, Christ in you, the hope of glory.
Roho Mtakatifu, Kristo ndani yako, tumaini la utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Going down to, I want you to read verse 22, 21 through, thank you, 23.
22 na 23. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika na kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
If so be that ye heard of him, you have been taught By him as the truth is in Jesus. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No man go to the Father but by me. He said, the word of God said, all should be taught of God.
Yaani ameanzia 21, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu.
Saints, that we, not just you, but we, myself, I'm going to put myself in there, that we put off concerning the former conversation of the old man,
Yaani sisi, sio tu wewe, hata sisi pia. Yaani tumevua ule utu wa kale ambao umeharibika kutokana na tamaa zenye kudanganya
which is corrupt according to deceitful lust, and be renewed in the spirit of your mind.
na kufanywa wapya katika roho ya nia zetu.
Saints, let's be sober-minded
Watakatifu, tuwe na akili iliyotakaswa na Kristo
concerning this conduct in which God, this code of conduct that God wants us to walk in.
kuhusu hii maadili ambayo Mungu anataka tuenende,
This code of conduct that God wants us to obey. His word.
mienendo ambayo Mungu anataka tuenende kwa neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And this, let this mind be in you as it was also in Christ Jesus.
Wacha yani akili hii iwe ndani yako kama ambavyo ilikuwa ndani ya Yesu.
Amen.
Haleluya, amina.
Gird up your pure mind.
Yaani usimame katika akili yako, fahamu iliyokuwa imetakaswa.
God fill you with the Holy Ghost, He give you a clean mind.
Mungu amekupa Roho Mtakatifu, lazima akili yako inakuwa ni safi.
Let us not corrupt it with the things of the world.
Tusichafuliwe na mambo ya wanadamu.
Read 24, 25. Let us read 24, 25, and 26.
24 na 25 na 26. 24, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake.
Read 27, please.
I'm reading 26. Muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi.
Okay, and that we put on the new man that's after God, that's created in righteousness and true holiness.
Amina.
The new man in Christ Jesus.
Mtu mpya katika Kristo, kiumbe kipya katika Kristo.
A new creation, new creature. Hallelujah. Being buried in baptism and rising in the newness of life.
Haleluya.
Sixth chapter of Romans.
Yaani anayezikwa na Kristo anainuka akiwa mtu mpya.
In your leisure, read it.
Warumi 6. Katika muda wako usome kutembea katika upya wa Kristo.
Hallelujah. Walking in the newness of life. Buried with him in baptism.
Umezikwa katika ubatizo.
Hallelujah. To walk in the newness of life.
Haleluya. Kutembea katika upya wa maisha yako, maisha yetu.
Wherefore put away all lying.
Yaani ukaweka mbali uongo.
Speak every man truth to his neighbor, for we are members one of another.
Kila mtu aseme kweli kwa jirani yake, maanake sisi ni kiungo kimoja, kila mmoja kiungo cha wenzake.
A liar will not tarry in God's sight.
Neno la Mungu linasema muongo hatasimama mbele za Mungu.
All liars will have their share in the lake of fire that burn with fire and brimstone.
Waongo wote watasimama kwenye ziwa la moto.
I'm going to leave that be.
Nitaacha hilo, tutaendelea.
We're going to move on. It says 26, be ye angry, but sin not. Let not the sun go down upon your wrath. Not to be angry. You could be angry, but don't sin.
Unaweza ukakasirika, lakini usikubali kutenda dhambi.
Saints, there are things that vex us. There are things that they do make us angry, but at the same time,
Kiukweli kuna mambo yanaudhi, yanatukasirisha, yanatukwaza,
we overcome it with love.
lakini tunayashinda kwa upendo,
We can overcome it with reason and wise counsel.
tunayashinda kwa hekima,
Hallelujah. Hallelujah. We overcome it by walking in the spirit that we do not fulfill the lust of the flesh.
tunayashinda kwa kutembea katika roho, tusienende katika tamaa za mwili.
Amen. So it's okay to be angry, but don't sin. Don't do anything contrary to in the flesh that will cause you to sin against God, that you have to repent.
Yaani katika hasira usijikute umefanya kitu kinyume na Mungu afu inabidi uanze kutubu tena.
Neither give place to the devil.
Usimpe shetani nafasi.
I told you earlier, the scripture tells us to resist the devil, and he'll flee.
Tumeambiwa tumpinge shetani naye atakimbia.
He'll run. Fight the good fight of faith.
Pambana vita vyema ya imani, shikilia uzima wako wa milele.
Hold fast to eternal life. Hallelujah. The enemy, he throws his fiery darts, and he come with a gang.
Haleluya. Yaani shetani anarushaga mishale yake, anakuja na jeshi zima,
But greater is he that's in you than he that's in the world.
lakini ni mkuu aliye ndani yao kuliko yule aliye katika ulimwengu.
That's Christ Jesus.
Huyo ni Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Read 28
28 inasema mwibaji, nitasoma mpaka 30.
through 30.
Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, Apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Praise the Lord. Let him, 28, let him that stole steal no more, but rather let him labor, working with his hands the things which is good, that he may have to give to him that in need. God look, the labor is worthy of the hire. God don't want you to be a thief.
Mungu hataki tuwe wezi.
Thief, to be a thief, and to God don't want you to steal for what you need. He said, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and whatsoever you need, whatsoever you want, God will give it unto you.
Mungu hataki kuiba apate mahitaji. Chochote unachohitaji, Mungu ana njia ya kututengenezea tukakipata.
But it's also written in God's word, if a man don't work, he don't eat.
Na kwa neno la Mungu inasema mtu asipofanya kazi asile.
To eat your own food, to do your own work, to mind your own business.
Kula chakula chako mwenyewe, kufanya kazi yako mwenyewe.
That's Bible too.
Hiyo ni Biblia. Yaani wewe fanya shughuli zako.
If you don't know, get you a Bible concordance and look it up.
Kama uelewi vizuri, tafuta kwenye maandiko utakuta.
Our time is limited today.
Muda wetu ni mdogo siku ya leo.
It's a lesson for another time.
Hiyo ni somo la wakati mwingine.
But right now, let's talk about instead of stealing, work with your hands. And then in working with your hands, God bless you, hallelujah, with the gift that you have, and you're able to share it with somebody else and give to somebody else in need.
Unakuta unachopata unaweza kushirikiana na wengine, ukasaidia na watu wengine.
Number 29, let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearer. God don't want this filthy communication coming out of your mouth. If you let corrupt communication,
Mungu hataki neno ovu litoke kinywani mwetu.
evil communication corrupt good manners, the word of God says.
Yaani mawasiliano machafu mabovu yanaharibu tabia yote ya mtu.
Our communication can be evil, corrupt, if we got filth and blasphemous words coming out of our mouth. The Bible, the Word of God tells us and assures us, especially as saints, that we speak out of the mouth, we can speak life or death.
Tumeshaambiwa kama watakatifu katika kinywa chetu tunaweza tukazungumza uhai au kifo, mauti.
Choose to speak life. Hallelujah.
Amua kuzungumza uhai, hasa na ugonjwa huu unaoendelea
Hallelujah. As a part of this Christian code of conduct.
kutokana na tabia hii, na maadili haya ya Kikristo, especially this time with the disease and everything.
Speak those things, the Word of God says, speak those things which edify,
Ongea maneno yanayojenga, yanayoinua.
which uplift those that are strong, encourage those that are weak.
Wale ambao mna nguvu katika imani, muwape nguvu wale ambao hawana, wanalegalega.
Being, hallelujah, strengthened, being strengthened in the spirit.
Mkatiwe moyo mkatiwe nguvu katika roho.
But doing those, and the Word of God says we're not just to edify Christ, but to edify one another in love. Edify, lift one another up,
Tumeambiwa yani tuinuliwe, tuinuane mmoja baada ya mwingine.
that it may minister grace unto the hearers.
Ili iweze kuwafadhili nyinyi kwa nyinyi.
You speaking and you speaking negative things out of your mouth, and somebody that's a new believer or somebody that want to come to Christ, and they hear negative conversation come out of your mouth, and they get discouraged and they go somewhere. They go away.
Unakuta mtu mwingine katika mazungumzo yako kama uliyeokoka, unazuia mwingine asiokoke. Ni dhambi mbaya sana.
You can't go wrong speaking the word of God.
Yanabidi yani kila unapoenda jaribu kuongea neno la Mungu.
But if you speak the word of God, do it in love.
Kama unapoongea neno la Mungu pia ongea kwa upendo, sio kwa ugomvi.
It will be received if it's done with love mixed with faith.
Litapokelewa kama ukiongea kwa upendo ikichanganywa na imani.
Verse 30, and grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Amen. Let's continue.
Amen.
I want you to read 31, 32.
31, 32. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Amen.
Amen.
Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you, With all malice. Put that stuff away. That's foolishness.
Weka mambo pembeni, ni ujinga, ni upuuzi.
Being bitter about what somebody did to you.
Wa mchungu mtu alichokutendea dhamani.
You want to wrath. You want to fight. You want revenge.
Unataka kisasi, unataka kupambana kimwili, umekasirika,
You angry. All kind of clamor running your mouth.
mnaongea tu maneno mengi.
Put it away, the man of God said. This evil speaking.
Mtumishi wa Mungu anasema weka pembeni, weka mbali.
Amen. Put it away from you. All this malice. You got to get back.
Yani husuda, visasi na nini.
Big payback. Number 32. And be ye kind one to another,
32. Iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana
tenderhearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Amen. We pray, hallelujah, forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us.
Amina. Tunaombaga atusamehe kama ambavyo tunasamehe wengine waliotukosea.
Forgive.
Samehe, kuwa na huruma.
Ever be merciful. Let us go to Romans, the 12th chapter, starting at the first verse.
Tutasoma Warumi 12.
These are some reminders on how we're to conduct ourselves as saints, how to walk before God upright.
Hii ni kutukumbusha,
We're hitting on a few scriptures that we're expounding on, but they're good for the soul. It's good to remember.
ni vizuri kukumbuka.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to begin. You want me to begin, or you want? Why don't you read in Swahili first?
Sure.
I want you to read from verse 1 to 6.
Romans 12
Romans 12, verse 1 through 6.
to 6. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua kati hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita inavyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani.
Amen. So it's here in Romans, it said, I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. It's your reasonable service before God to conduct yourself, hallelujah, as a brother, as a sister, saved, sanctified, filled, Holy Ghost filled child of God, to present your body a living sacrifice.
Service. Yaani ni ibada yenye maana tukikabidhi miili yetu kama yani dhabihu iliyo hai takatifu.
That God, the sacrifice of bullocks and goats and so forth is not pleasing to God.
Kafara zile za ng'ombe na mambo mengine sasa hivi havimpendezi Mungu, anataka sisi wenyewe tujitoe.
But it is written in the volume of the book, I come to do thy will, O God.
Yaani imeandikwa kwenye maneno lake, nimekuja kutenda mapenzi yako e Bwana.
Jesus making that sacrifice for the sins of the world.
Yaani Yesu alifanya hiyo kafara takatifu mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Through his precious blood, redeeming blood.
Kupitia damu yake takatifu.
So God wants us to present our bodies as a living sacrifice. There's that word again, holy and acceptable unto God,
Takatifu iliyokubalika mbele za Mungu.
which is our reasonable service. And be not conformed to this world, and be ye transformed by the renewing of your mind. There you go with the mind again.
Hapo tunamwambia tena kwenye ufahamu, nia
Be ye transformed, be changed, be made new by the renewing of your mind.
tubadilishwe, tufanywe wapya kwa kufanywa upya nia zetu.
The renewing and regeneration of the Holy Ghost, the Bible talks about.
Yaani Roho Mtakatifu anatufanya kuwa wapya tukiamua kumwamini Kristo atubadilishe.
That when the world comes to you, they see you as a woman or man of God. They see your anointing and you're witnessing the good news, the gospel. And the Word of God says here in this verse that they may prove, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Yaani tupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
The only way you're going to be able to do that is walking in the Spirit.
Ukitembea katika Roho ndio utakapoweza kufanikiwa.
That you will not fulfill the lust of the flesh.
Utatimiza yale ya mwili.
Hallelujah. Being sober, not being high-minded, but being sober-minded.
Kuwa na yani akili iliyo thabiti, yenye hekima.
Hallelujah. Having the grace of God, doing it through the grace of God.
Kuwa na neema ya Mungu.
Amen. For we are members one of another, the fourth verse says. Amen. Hallelujah. And we are of Christ. Hallelujah.
Sisi ni Wakristo, viungo vya mwili mmoja.
Members one of another. Having gifts that vary, that differ.
Tukiwa na vipaji mbalimbali vikiwa tofauti, karama.
Amen. So here I want you to read also verse 16,
16.
17, and 18.
Inasema mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msilipe mtu uovu kwa uovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
Verse 16, being of the same mind one towards another, mind not high things, but condescend to men of low estate. Be not wise in your own concept.
Ndiyo.
So lean not to your own understanding.
Yaani
But there's some people that are poor.
tusijivunie akili.
Jesus was at the well. The Samaritan woman came. She was poor in stature, poor, but he took the time to witness to her.
Yesu alimhurumia yule mama wa Samaria, akachukua muda akamshuhudia Injili.
He wanted to bless her. The two men, after he was crucified, walking along the road, talking, and Jesus asked them what they talking about, and they were talking about his crucifixion, but they thought that he would deliver Israel. And he took the time to go to the Psalms, and he went to and go to the law and concerning himself and ministered unto them.
Alichukua muda Yesu, wale wakati amefufuliwa, kuna wale wawili ambao alisulubiwa nao, lakini wale wengine pia wakati wamefufuka alichukua muda kuwapa kweli ya Injili wakombolewe.
James said, let us not have respect of person, and the word of God tells us not to have respect of person because God don't have respect of person.
Mungu hana upendeleo, na sisi tusiwe wabaguzi, tusiwe na upendeleo.
And to, yes, Lord. And be careful who you talk to or who you come in contact with, and not to shun them, because you can be entertaining an angel unaware.
Yaani tuwe waangalifu jinsi tunavyoongea na kila mtu. Wakati mwingine tutakuwa unajikuta unaongea na malaika hujui, au mtu amekutuma ili ubarikiwe kwa kupitia yule mtu.
Recompense 17. Recompense evil, recompense no evil, recompense to no man evil for evil.
Hivyo.
Provide things honest in the sight of all men. That's important. Not to render evil for evil,
Tusilipie uovu kwa uovu.
but and to be honest before not just God, but before men.
Tuwe waaminifu mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Amen. Number 18.
Amina.
If possible, as much as lieth in you, live peaceable with all men.
Kwa yamkini kwa upande wenu mkae kwa amani na watu wote.
So we also know we're instructed, hallelujah, to conduct ourselves to follow peace with all men.
Tufate amani watu wote.
Without holiness, no man shall see the Lord.
Amen.
Amen. Read 19, 20, and 21.
Wapenzi, msijilipize kisasi, bali lipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Amen. It says 19, dearly beloved, avenge not yourselves, but rather give place unto wrath, for it is written, vengeance is mine, I will recompense, saith the Lord. The Lord. God said that he will contend with those that will trouble you.
Yes.
God will fight your battles.
Battles.
Hallelujah. God, the wrath of man do not work the righteousness of God.
Mungu alisema atatupigania, yaani Mungu atatulipizia ye mwenyewe. Hasira ya mwanadamu huwa haitendagi haki.
He will avenge you.
Mungu ndio atakayekulipia.
God will fight your battle.
Mungu atapambana vita vyako.
Hallelujah.
Haleluya.
His eyes are always on the righteous, and his ears are always attended to our prayer.
Macho yao siku zote huwa yako kwa wenye haki, na masikio yake huwa anawasikiliza.
Hallelujah. But the wicked, he have no pleasure in. He will turn away from.
Waovu siku zote huwa anageuka, hataki kuongea nao.
The wrath of God is upon him.
Haleluya. Hasira ya Mungu iko juu yao.
Number 20. Therefore, if any man hunger, feed him. If any thirst, give him drink. For in doing so, thou shalt heap coals of fire on his head. What you have an enemy, feed him.
Kama una adui, msaidie, mlishe,
If somebody hunger, even if he is an enemy, offer them food.
mpe kitu cha kula.
Because if they don't respect what you're doing, they don't appreciate the hospitality that you're showing them.
Kama wasipothamini unachowapa, wema unaowafanyia,
God said he will heap coals of fire on their head.
anaweka moto kichwani mwao. Yaani wewe usishughulike na wao kushukuru au kutoshukuru, tenda mema.
He told his disciples when he sent them two by two that if they receive you, bless that house that you go into. Bless that family.
Amen.
But if they don't, shake off the very dust off your feet, because that place will be worse than Sodom and Gomorrah.
Amen.
And Sodom and Gomorrah burnt down.
Amen. Anasema yaani hiyo sehemu mtu akienda kufanya huduma hawampokei, wakung'ute vumbi kwenye viatu vyao. Hiyo sehemu itakuwa mbaya kama Sodoma na Gomora.
Saints, be not overcome with evil, but overcome evil with good.
Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema,
What good? God is good.
kwamba Mungu ni mwema.
Amen.
Amina.
Let us go Colossians,
Tuende Wakolosai
the third chapter.
sura ya 3.
Amen. Thank you, Lord. Hallelujah.
Amina.
And I want you to read, hallelujah, verse 1
Wakolosai sura ya 3.
through verse 3.
Basi 1 mpaka 3. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
This Christian code of conduct, the word of God that instructs us, that leads us, that is a light unto our path and a lamp unto our feet. Here in Colossians 1, it said, if ye be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Set your affection on things above and not on things of the earth. For ye are dead, and your life is hid within Christ.
Amina. Yaani amen.
With Christ in God. Amen. So you out, this is not our home. New Jerusalem is our home.
Yaani dunia hii sio nyumbani kwetu.
Heaven is our home.
Mbinguni ndio nyumbani kwetu tunapoelekea.
Hallelujah.
Haleluya. Tunajitahidi tufike huko.
Heaven and earth will pass away, but his word will not pass away.
Haleluya.
Seek you set your affection on those things which are heavenly.
Tufikirie yaliyo juu.
Your treasures in heaven.
Yaani hazina yetu iko mbinguni.
Look into your heavenly Father.
Tumwangalie Baba yetu wa mbinguni.
Look into the hills from which cometh your help. Your help coming from the Lord. Keep your head up.
Msaada wetu utatoka katika Bwana.
Amen. You walk around with your head down, hallelujah, the enemy can grab you by your head and drive you.
Yaani ukitembea kichwa kiko chini, shetani anaweza kukukamata kichwa akakuburuza.
If he gets you round the neck, he can lead you anywhere. Hallelujah.
Haleluya.
And they have a custom that when you bow, you look at whoever you're bowing to.
Kuna tabia wale wanaosalimiana kwa kuinama hivi, unamwangalia yule unayemhudumia, unamwangalia.
You focus. If you don't focus, if you bow, you can get your head busted.
Ukimwangalia unaweza ukajikuta umepata matatizo, unaweza ukauawa, unakuwa hatarini.
You could be killed. But you focus. But you're showing respect.
Unaonyesha heshima lakini unamwangalia.
Amen. Amen.
Amina.
I want you to read, hallelujah, verse 10, verse 9, verse 10. Yes.
Msiambiane uongo, 9 na 10. Kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Here we go about lying again.
Hapo anasema kuhusu kusema uongo tena.
I want you to read verse 8 too. Read verse 8 right now.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira, ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
Here it is, the man of God reminding us again to put off. He said, but Now you put off all these things: anger, wrath, malice, blasphemy, filthy communication out of your mouth. Lie not one to another, seeing that ye have put off the old man with his deed.
Yaani kwamba ameshamuondoa mtu wa zamani, mambo yote haya machafu mwaache.
Amen. Amen. You say you've been born again.
Amen.
You say that you're walking in the newness of life. You're saved. Hallelujah. You're sanctified. You filled with the Holy Ghost, but you're doing the things you've been doing.
Unaona, unasema umeokoka lakini bado unafanya mambo ya zamani, yaani haoni mabadiliko.
I don't see any change. Hallelujah.
Haleluya.
It says here, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him.
Amen.
Amen. So you're putting on the new man, which is in Christ Jesus. Number, I want you to read, hallelujah. Put on, read 12, 13, and 14.
12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na nyinyi.
In our review of 12, 13, and 14, verse 12, putting on therefore the elect of God, holy and beloved, bowels of mercy, showing mercy, showing kindness, showing humbleness of mind, meekness, long-suffering, forbearing one another in love.
Right.
Hallelujah, forgiving one another. If any man have a quarrel, if you have an argument, a fight with somebody, be ready to forgive. Show the love of God.
Amen.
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 That's the Christian code of conduct.
Yaani ndiyo tabia.
Amen.
Amina.
Being like Jesus.
Kuwa kama Yesu.
Amen.
Amen.
Christ, as Christ forgave you, so also do you.
Kama ambavyo Kristo amewasamehe na nyinyi pia natusamehe, na sisi tusamehe wengine. Kristo ametusamehe sisi.
And above all things, put on charity, put on love, which is the bond of perfectness.
Amina. Zaidi ya yote tujivike upendo.
Read 15 and 16, we'll conclude.
16, 15, 16.
Read 15 and 16 and we'll finish out this
Amina. Tusoma katika jina la Bwana.
book.
Kwa amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndivyo mlivyoitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Let the peace of God rule in your heart.
Amani ya Mungu
Amen. Let the word of God be in your heart. Let the peace of God be in your heart.
Amina. Amani ya Mungu ijae mioyoni mwetu.
God said, my peace I give to you, I leave with you. God had left us with peace.
Mungu amesema ametuachia imani. Mungu ametuachia amani.
He did not leave us comfortless.
Hakutuacha bila mfariji.
Every man is given a measure of grace.
Kila mtu amepewa kiasi cha neema ya kumsaidia kuenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Amen. Every new mercies every day, a measurement of mercy.
Yaani neema kila siku.
Amen.
Amina.
So here, the peace of God being shed abroad in your heart, and that ye are called in one body, and be ye thankful. Be glad that you're saved.
Yaani kuwa na furaha. Shukuru kwamba umeokolewa.
Hallelujah. Being content with your wages and such as you have.
Haleluya.
Let the word of God dwell richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns, singing, making melody in your heart unto the Lord.
Ukimsifu Bwana
Hallelujah. And worship and praise.
na kumwabudu.
True worship and praise.
Amina.
Hallelujah. Before the Lord.
Haleluya. Mbele za Mungu.
Number 17. And whatsoever you do in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him. Amen. Whatever you do, do it all, not some, to the glory of God.
Chochote unachofanya kifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Remember, you're doing it for a king.
Kumbuka unamfanyia mfalme.
The president come, you're cleaning your house, you're painting your house. So they go through all these things. We're making things perfect, putting gold, silver, and everything just because the president's coming. The Lord is coming.
Yes.
And hallelujah, you have to prepare the best meal.
Yaani rais akiwa anakutembelea, utasafisha, utaweka mapambo ya thamani ya kila aina.
You have to prepare the best accommodations.
Yesu anarudi.
Hallelujah.
Jitayarishe.
Abraham saw the angels coming and he went and got some, he slaughtered an animal, I believe a sheep, and he had made some bread, and he brought the best drink that he can bring, and he told them to come and sit, and they ate.
Abrahamu alivyoona anatembelewa na malaika, alienda aliwachinjia kondoo mnono, aliwatayarishia vizuri kabisa.
The Lord loves hospitality. He tells his ministers, he tells his bishops to be of hospitality, a lover of good men.
Mungu anapenda ukarimu, anawaambiaga watumishi wake wawe na ukarimu.
He sat before, after he was crucified, he came and sat before his disciples, and they brought him a piece of boiled fish and a honeycomb, and the word of God said he did eat.
Na anasema baada ya kufufuka alikuja akashirikiana na mlo na wafuasi wake.
Lord, you are welcome in this place.
Bwana Yesu unakaribishwa katika mahali hapa.
Amen. Somebody come to your house, you want to show some hospitality. You want to show some love.
Mtu akija nyumbani kwako unaonyesha upendo, unaonyesha ukarimu.
Wives, submit yourself to your husbands. And hallelujah, for it is fit in the Lord.
Wake wanaambiwa wanyenyekee kwa waume zao.
The word talk about the wives and submitting themselves in all things. Husbands, love your wives, hallelujah, and be not bitter against them.
Yaani wake watiini waume zenu kama impendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao.
Hallelujah. There's a code even for the married couple to grow in knowledge together,
Hata watu wa ndoa wanaambiwa wakue pamoja, wakielewana, wafanye mambo yote kwa idhini.
to do things with consent. Hallelujah. With permission.
Haleluya.
There would be no conflict.
Kusiwe na matatizo.
That if married couples communicate and love the way God wants them to love.
Watu wa ndoa wasiliane kwa upendo, jinsi Mungu anataka wawasiliane.
Children, obey your parents in all things, for this is right. This is well pleasing with the Lord when you're obedient.
Yaani watoto watii wazazi wao ili mambo yao yawe ya neema ya baraka kwa maisha yao.
Number 21, fathers, don't provoke your children to anger, lest they be discouraged. Don't all the time be nitpicking and picking a fight with them and putting them down. We want to encourage one another in the Lord, and we want to encourage one another to be successful and prosper.
Kina baba tunaambiwa wasiwachokoze watoto wao wasije wakakata tamaa.
And I'm going to go to 23. And whatsoever you do, do it heartily as to the Lord and not unto men,
Lolote mlifanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu.
knowing that the Lord ye shall receive a reward of the inheritance, for ye serve the Lord Jesus, the Lord Christ.
Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ajira ya urithi, mnamtumikia Bwana Kristo.
But he that doeth wrong shall receive for the wrong which he have done, and there is no respect of person.
Maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo.
The wrath of God is against the children of disobedience.
Yaani hasira ya Bwana huwa inaenda kwa wale ambao watoto wasio watii, watu ambao sio watii.
So in my conclusion, hallelujah, the conduct, hallelujah, as becoming a saint, the Christian code of conduct. There's instruction, much instruction here, but it's not so complicated. The Word of God said the Word is so simple that a fool shall not err therein. So God will give us understanding through the Spirit, through the Holy Ghost. He opened our understanding to his will and his way. Amen. He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Amen.
Hallelujah. The older women to teach the younger women to mind their house, to love their house, to love their husband, to take care of their children. The older women, if they wash the saints' feet, hallelujah, if they have served due diligently before the Lord, hallelujah, indeed, hallelujah, there's a blessing.
Yaani kina mama watu wazima wasaidie wa mabinti kutunza nyumba zao, kuheshimu wake zao, kuwa kwa ume zao, samahani, na kuenenda sawasawa na wakina mama walio wa Kristo, wawe mfano bora,
Being a witness, hallelujah, doing daily sacrifices as a priest unto the Lord, hallelujah, through prayer, fasting, supplication, hallelujah, through giving, hallelujah, to the poor.
wakitoa dhabihu kila siku, wanaomba na kufunga. Haleluya,
And pure religion is this, to visit the widower and the orphan, to help them.
wakitoa kwa maskini. Na dini iliyo safi ni kutembelea yatima na wajane na wenye kuhitaji.
It's also written in the Old Testament, even the stranger,
Hata wale ambao ni wageni.
to love thy neighbor as thyself,
Kupenda jirani yetu kama sisi wenyewe
and to put God first always. Hear, O Israel, the Lord is one.
na kumweka Mungu wa kwanza kila siku.
Amen.
Amen.
And to love the Lord thy God with all your heart, all your mind, all your soul, all your strength.
Kupenda Mungu kwa nguvu zote, kwa akili zetu zote na kwa uwezo wetu wote, na kumpenda jirani kama sisi wenyewe.
And to love your neighbor as yourself. These are the two greatest commandments.
Ndio amri kuu tulizoachiwa,
And they in what is incorporate love.
na zaidi hapo ni upendo.
Amen. This code of conduct, the Christian code of conduct, let us live by it.
Amen. Amina. Amina. Tuishi kwa kufuata maadili haya ya Kikristo.
Amen. Let us continue to seek the Lord's face.
Tuendelee kutafuta uso wa Bwana.
Hallelujah. And God will speak.
Haleluya. Na Mungu atasema nasi, atakupa majibu kwa mambo mengi yanayotutatiza siku hizi za mwisho.
God will give you an answer for whatever your situation may be. Amen. If you don't have the Holy Ghost, hallelujah.
Kama una Roho Mtakatifu,
The plan of salvation is Acts 2:38.
Matendo ya Mitume 2:38,
Hallelujah. The man of God, Peter said to repent and to be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
tumeambiwa tutubu na kubatizwa kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, na tutapokea Roho Mtakatifu.
39, for the promises unto you and your children, and so many the Lord God should call afar off.
Ahadi hii ni kwa ajili yetu na watoto wetu na vizazi vyetu.
Amen. It's God's promise.
Ni ahadi ya Mungu.
But you need to seek his face.
Inabidi utafute uso wake,
You need to ask. You need to knock.
inabidi ugonge, utafute,
And that door will be open. God will bless you.
na Mungu atakubariki.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
So somewhere where there's sound doctrine, somewhere where they're preaching and they're baptizing in the name of Jesus.
Tafuta mahali ambapo wanabatiza kwa jina la Yesu peke yake.
For there is no other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Hakuna jina lingine liwalo tunaweza kuokolewa isipokuwa jina la Yesu.
And thou shalt call his name Jesus, and he shall save his people from their sins.
Tutawaita jina lake Yesu, naye ataokoa na dhambi zao.
And God has given him a name above every name,
Mungu amempa jina juu ya majina yote,
that at the name of Jesus every knee shall bow and every tongue shall confess
kwamba kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Amen.
Amina.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Again, saints, go in peace.
Muwe na amani.
Let us continue to pray one for another.
Tuendelee kuombeana. Kipindi hiki ni mapito magumu kama Wakristo.
And let us continue to, hallelujah, as Christians, hallelujah, walk in this code of conduct.
Tuombee, tuenende kwa maadili ya Kikristo. Ombea watu wako, ombea nchi yako, ombea viongozi wako. In the name of Jesus.
God bless you all.
Amina.
Thank you, Jesus.
Amina.